And on the other side, Country Boy amestep in kwenye refresh ya Wasafi TV, and probably someone somewhere atakuwa anajiuliza kundi la Moko ambalo linaunganishwa na Moni Centrozone pamoja na Country Boy limetokea wapi au limeanzia wapi. Ni kundi ambalo they have been killing it in all angles. Nikizungumzia kuanzia kwenye ngoma, stage performances, everywhere imekuwa ni lit. Now that tunaelekea mwisho wa mwaka, we have Country Boy kwenye refresh akitueleza kwa ufupi wapi Moko imetokea.
Cha kwanza kabisa mimi nadhani mimi na Moni watu hawajui. Mimi na Moni tuliweza kuclick vizuri sana katika muda ambao tulikuwa tuna muda wa kuwa kama kundi. Ile ukaribu na urafiki, like Moni akiwa na matatizo anaweza kukaa na mimi, tunashinda pamoja katika furaha katika kila angles. Kwa hiyo tumeweza kuunda kundi katika show ambayo tuliamua kwanza kufanya show ambayo mimi nitafanya ngoma zangu tu na Moni atafanya ngoma zake, lakini itakuwa show pamoja ambayo mimi nitakuwa na chana verse zangu katika beats zake na mimi pia atakuwa na chana verse zake katika beats zangu, na nitakuwa na backup kwa sababu tumekaa muda mrefu sana kwa pamoja, almost a year bila kufanya kazi pamoja, na tulikuwa tunakaa tunasikiza ngoma saa 8 za usiku, tulikuwa tuna stress before hata turn up sijatoa. Mimi na Moni tunakaa tunawaza, sometimes maisha yalikuwa magumu, unanielewa? Tunawaza inakuwaje sasa bwana, mimi mpaka nasafiri na South Africa, Moni ananisindikiza na ananiambia bwana, yo country go man, nenda mwanangu, najua itakuwa noma, tutabadilisha 1 2 3. Na kwa ni mtu ambaye tulikuwa tunakaa saa 10 za usiku tunasikiza nyimbo zetu wenyewe, tuna imagine vitu vingi sana, like tutakuja kuwa pale ambapo tunapataka, tutaweza kufika pale, je, Watanzania wataweza kuelewa kitu ambacho tunakifanya na kukithamini, umeelewa, katika namna moja au nyingine. Kwa hiyo mpaka tunakuja kuwa kundi tayari tukua Moni najua nyimbo zangu zote na mimi najua nyimbo zake zote, tunakuwa tunaongea lugha moja. Mimi nikiongea yo what up man Nizi, yo gang gang, tunaelewana, tuna zile codes, umeelewa. Kwa hiyo mpaka tunakuja kufanya shows tayari tulikuwa tuna uwezo wa kufanya show sehemu yote, sababu tayari tulikuwa tuna mazoezi ya pamoja, tulikuwa tukikaa tunaimba pamoja nyimbo zetu, licha hata nyimbo ambazo tulikuwa tumerekodi pamoja. Kwa hiyo hii combination imetokana na ule urafiki wa ukaribu sana na trustful ambayo ilikuwepo, sababu ni ngumu sana kumpata mtu ambaye anaweza kuongea naye matatizo yako deep kabisa, umeelewa. Hayo matatizo yanahitaji sana choice ya kuongea na watu. Kwa hiyo mimi nadhani choice yetu ilianzia hapo, kama washikaji ambao tunaweza tukaongea katika matatizo, furaha, ndio ikaja kuleta kundi. Kwa hiyo nadhani ukiona show tunafanya kwa sababu tunafanya, tunajua tulikotokea wapi, ule uchungu ambao tulikuwa tunaongea, nadhani ndio muda wake kuupelekea nafasi yake. Mungu ametuonyesha kwamba haya matatizo yenu yote ekeni hapa, wananchi wote wanawasikiliza. Kwa hiyo lazima tufanye to the fullest.
Kibegi, it's a hit and we are all aware of that. Influence iliyoleta mtaani ni kubwa sana. Now we have everyone na vibegi. Though ilikuwepo tangu mwanzo, lakini baada ya ngoma yako kutoka, kasi kidogo imeongezeka ya watu kuvaa vibegi and stuff like that. We have seen wasanii wengi wanatumiaga chances kama hizo kutoa brand zao na kutengeneza biashara. For example, V Money, Vanessa Mdee with Cash Madam and many other. Vipi kwa upande wako, haujapata hiyo idea ya kuja na biashara yako kupitia kibegi?
Kwanza kabisa naweza nikasema ukizungumzia ngoma kama Kibegi ni ngoma kubwa sana kwangu mimi, ukiniambia kwa mwaka huu, kwa sababu mimi naita influential song, ni imeweza kuinfluence watu wengi sana. Ukiuliza watu wenye maduka watakwambia biashara ambayo imeweza kuuzika kwa mwaka huu ni vibegi. Vibegi vimeweza kuuzika sana especially baada ya ngoma kutoka. Na ukiweza kuangalia game yangu mimi nimekuja kugundua kwamba kwanza inaweza ikazalisha watu wengi sana. Imezalisha vijana wengi sana mitaani, wakina Country Boy wanavaa kama mimi, wana zile swag na unyamwezi kama mimi. Kwa unaweza kuona kuna generation ambayo imekuja kupitia aina ya muziki, aina ya muonekano ambao tunau provide kwa wananchi, umeelewa? Kwa hiyo nadhani pia nilipata deals nyingi sana actually. Nilipata deals za watu wanataka tufanye biashara ya vibegi. Lakini unajua kufanya mtu na biashara naye mnaongea tu kwa ajili ya mizuka, lakini nilipokea hiyo kitu nikaifikiria, so inshallah tuone mpaka mwakani nitakuja na brand ambayo itakuwa inaitwa Kibegi, ambapo utakuwa kuna mabegi ya wanafunzi ya kuendea shule, kuna mabegi ya watoto wa kike, kuna mabegi ya wavulana, kuna mabegi ya kubebea laptop, kutakuwa kuna kila aina ya mabegi. So nadhani nipo katika hatua za mwisho za kwenda kusafiri, nadhani kila kitu nishakamilisha. Watu watarajie sasa mwakani, sijajua mwezi gani, lakini natarajia kusafiri Januari kwenda kufuatilia hiyo biashara ambayo nadhani so far inaweza kuleta manufaa.
But also, baada ya Zela kukomesha ngoma yako kutoka imefanya poa, wewe pamoja na Moni Centrozone, yani Moko, mlizungumza kupitia Refresh na kupromise kumaliza mwaka na zawadi kwa mashabiki zenu. Na kupitia comments on Instagram za Moni Centrozone pamoja na Mbosso, tumegundua kwamba kuna collab ambayo linakuja kati ya Moko na Mbosso. First, is it true? Na kingine, hii collab tuitegemee lini ina drop? We only have few days mpaka mwaka ukatike, kwa hiyo tunaipata lini?
Bado sana tuna siku almost kama 4. You never know, hata kesho naweza kata tarehe 31 yenyewe tukafunga na kufungua mwaka. Kwa hiyo yes, of course tuna ngoma Nadhani watu wakae tayari. Hiyo ni ngoma ya Moko. So yeah, anything can happen.
But aside from that, kwenye hii ngoma najaribu kuipicture itakuwa vipi kwa sababu Mbosso ni mzee wa kubembeleza sana. And as for Moko, we talking about hip hop and trap.
Tumeweza kujifuse wote, tumemwambia wewe Mbosso acha mambo yako, na sisi pia akatuambia acheni mambo yenu. Kwa hiyo tukatengeneza fusion moja nzuri sana ambayo ina utrap na una Mbosso, ndio maana tukaweza kupata combination nzuri. Tukiamua kufanya kitu maana yake tunafanya kwa sababu tunaamini kitakuwa kikali, hatufanyi tu kwa sababu ya mizuka. So ukija kupata nafasi ya kusikiza hiyo ngoma, and I'm telling you this is very exclusive man. It's a bomb. Ni ngoma kali sana ambayo utasikiza asubuhi, mchana, jioni.
Na swali lingine la kizushi, unaonekana kuwa karibu sana na mrembo Nai ambaye ni shemeji yako kwa Moni Centrozone. Ukaribu wenu umeonekana kuwa strong sana. Haijawahi ku affect relationship yenu na Moni Centrozone as friends?
Moni ananijua mimi down to earth. Yaani unajua unaweza ukawa na marafiki ambao umekuwa nao tangu mdogo lakini wasikujue au wasipate nafasi ya kukujua kiundani. Pengine anaweza akatokea rafiki tu ambaye amekuja tu juu kwa juu, mmekutana tu juu kwa juu na akapata nafasi ya kukujua kiundani. Nategemea na jinsi mtu ambavyo unakuwa naye na unapokaa naye mnaongea vitu gani. Moni ananijua in and out. Moni anajua tabia yangu, hulka yangu, tamaa yangu iko wapi, anajua bwana huyu jamaa mapungufu yake yako wapi. Mimi ni mtu ambaye napenda watu wengi sana, napenda love na nachagua sana choice ya watu. Umeelewa? Nai ukiongelea ukaribu na Nai, Mona atakwambia mimi pengine zote nikaa ndo mshenga mzito, umeelewa bwana. Kwa watu wakipigana mabao, umeelewa bwana, unajua Moni kidogo tai chi, alafu kwa mama naye kama paki yao. Kwa hiyo kidogo unajua katika maisha kuna kugombana, kwa hiyo mnaweza nikaa katikati pale, kuna kupatana, kuna siku kutoa mahali, mimi inabidi niwe pale mbele. Kwa hiyo mimi nadhani mimi ni mtu ambaye ananiamini sana Moni, katika ule urafiki ambao naweza nikawa karibu na naye tukaongea. Mimi na naye tukapigana simu hata saa 10 usiku. Na tukaongea, yes, na anapokea simu yangu na mimi anaweza akanipigia na ananiambia mnyama mkali wapi? Inakuwaje? Ehe, tunafanyaje? Tunatoka leo, tunatoka. Yes, mimi naweza nikawa Moni amesafiri, mimi inabidi nimteke mama, inabidi nimlinde, umeelewa bwana, inabidi niwe naye macho koro, unajua naye mtoto mkali mzee. Alafu ile ni brand kubwa sana ambayo nadhani Moko imeweza unajua Moko tuna choice ya wachumba pia, umeelewa? Ukiangalia tu sio tu muziki na mavazi na kila kitu, mchumba pia lazima uwe na mtoto mkali, umeelewa? Kwa hiyo ni mnyama mkali ukimwangalia katika watoto wakala ambao nadhani Instagram wanaweza kawa sio kupendeza tu kwa filter, kupendeza tu kwa unyamwezi, kuanzia kwa uvaaji, uklasi na kujielewa, basi naye ni mmoja kati ya wanawake wazuri sana. Kwa hiyo ndio maana pia tunajaribu kumwekea mazingira au boundaries, asiwe tu na marafiki wengi wengi. Unajua sometimes marafiki nao pia wanambadilisha mtu. Ndio maana unaweza kushangaa kwa nini yupo karibu na mimi. Hata mimi girlfriend wangu pia rafiki yake sana karibu na Nai na Moni. Waki hang out na hang out wenyewe tu. Kwa hiyo nadhani tunaweka ule ukuta tu ambao umetuzunguka wenyewe kama familia. Hatutaki marafiki wamzoee Nai au mimi wamzoee girlfriend wangu, sababu nadhani tuna vitu vingi sana vya kufanya kabla ya kuleta huo urafiki ambao tunauhitaji.
And how about your girlfriend? Mbona we haumweki wazi?
Sasa unajua tofauti ya Nai, Nai ni mfanyabiashara ambaye biashara yake inataka publicity. That's the problem. Lakini ingekuwa sio hivyo Nai msingemjua, amini usiamini. Kwa hiyo nadhani unaweza kuona, lakini mimi girlfriend wangu yupo. Nadhani nampostik sana katika Instagram, watu wanaweza kumuona. Ukiingia katika page yangu pale utamuona mtoto mkali. Unajua choice yangu mimi ni Mnyamwezi, kwa hiyo nadhani obviously siwezi kuchukua tu mayai mayai, umeelewa bwana? Nachukua mtoto fulani hivi mkali ambaye tunaendana na mtoto mkali yuko sexy afu nasty.
Alafu hivi na mwakani utaendelea kupaka lipstiki?
Tunaweza tukapaka hata mwakani huku, inategemea na script ya video, inategemea na kitu ambacho nataka nikifanye. Kwa hiyo sio lipstick, tunaweza nikavaa hata sketi, umeelewa, gagulo, umeelewa, inategemea na script sasa ambayo natakiwa nifanye. So umeona Dogo Janja alivyonipigia kwenye nani lile dude lake lile. Umeona bali kupigia ma lipstick alipiga na ngoko zake zile nyembamba, amekupigia na kisukuna, basi we hatari sana. Umeona, kwa hiyo bwana usishangae mimi nikakupigia makucha fulani yale watoto wa kike kujikuna kuna, nikakupigia kishumileta yale. Nikawa namkuna kuna boyfriend pale katika script moja ya video. Kwa hiyo hizo zote ni moja kati ya biashara, sehemu ya biashara.
And lastly, wewe ni mtu wa Sumbawanga, that's your homeland. Kipindi Wasafi Festival ilikuwa Sumbawanga, tulipata challenges nyingi. Mvua ilinyesha, stage ikavunjika, Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny wakaanguka on stage and stuff like that. A lot happened. Na wengi wakawa na imani za kwamba probably ushirikina uliendelea and stuff like that kutokana na story ambazo zinakuwa zinaendelea kuhusiana na Sumbawanga. What do you have to say about it?
Mimi nilimwambia Lavalava, Lavalava ndo aliyataka yote. Lavalava Mr. Love Bite ana mapepe sana. Mwambie acha mapepe, unataka mtoto mkali nini nini, tulia, acha mapepe. Ukiitwa itwa usigeuke, unajua kidogo unachukua ustahimili afu tukiwekea ligi. Nikamwambia bwana mimi leo nakuua, akajifanya wewe mzee huku kwenu, lakini mimi nitakufunika. Nikamwambia sasa sikiza nikwambie, we panda uone. Mimi nimeua zangu, baada ya mimi pale Akaja Ankila, Ankila mwana hip hop mwenzangu, nikamwambia Ankila utabahatika kuimba leo vizuri kabisa. Akaimba pale. Hapo kuja Love Bite pale, nikamwambia sasa kijana wangu ndo muda wako, nikamhesabia saa 6 kamili pale kwanza likapiga vua. Nikamwambia umeona? Akabisha. Sasa basi akatokea kilichomponza ni kwamba aliweza kuiacha ile nyimbo. Mimi target yangu ilikuwa dude lao la jibebe. Sasa akawa hakulimba. Umeelewa bwana? Baada ya kuto kulimba lile ikamtokea kaka yake mkubwa sasa Big Boss mwenyewe ndo ambaye aliyemkuta bwana, I'm so sorry bwana Diamond. Kilichokuta bwana ilikuwa ni kosa la Lavalava, sio kosa lako. Alimtaka mtoto wa watu bwana, ndio kilichomponza hilo stage kuanguka. Ni michezo michezo tu ya kimjini mjini Sumbawanga ilifanyika pale.
Tell them mimi ndo nakukomesha, nakukomesha, nakukomesha. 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 Tell them, tell them. Tell them mi ndo zela, bado wapo slow mo, mi ndo leader wow.
Refresh.
Na kwa upande wa international, so Meek Mill is named Man of the Year 2018 kwa mujibu wa television ya BET. And though it has been a tough journey kwa Meek Mill kwa mwaka huu 2018, wote tulishuhudia magumu aliyopitia kuanzia kwenda jela hadi baadaye kuja kutoka, but yet amefanya mambo makubwa especially kwenye upande wa muziki wake ambapo ameachia EP, ambapo right after kutoka jela aliachia EP yake ya Legends of the Summer ambayo ina jumla ya ngoma 4, and baadaye November 30 akaja akaachia album yake ya Championship yenye jumla ya track 19 ambayo inafanya vizuri. Not only that, Meek Mill baada ya kutoka jela amekuwa mstari wa mbele kwenye kuonesha mfano mzuri haswa kwenye kuleta marekebisho ya sheria mbalimbali za magereza.
Refresh.
And on the other side, baada ya kusambaa sana story ya R&B popstar Chris Brown kufunguliwa mashtaka kwa kosa la kumiliki nyani kinyume na sheria na kumkabidhi mtoto wake Royalty kama zawadi. Well, updates ni kwamba kwa mujibu wa mtu wa karibu na Chris Brown, inasemekana Breezy amekanusha kutokumiliki nyani huyo na kwamba alimkuta tu kwenye nyumba ya ndugu yake huko Las Vegas nchini Marekani. And as for TMZ ni kwamba nyani huyo alikuwa amepatiwa jina la Fiji, na kwa taarifa za awali zilikuwa kwamba mamlaka husika ilimtaka Chris Brown amrudishe nyani huyo katika vituo vya kutunza wanyama, na sababu za kufanya hivyo ni kukosa kibali cha kummiliki mnyama huyo. Well, kwa mujibu wa sheria za taifa la Marekani zinasema kwamba ili kumiliki mnyama wa nyumbani unahitaji kuwa na vibali kutoka mamlaka husika, jambo ambalo linasemekana Breezy hakulifanya. And just so you know, kesi hiyo itasomwa mwaka 2019 February 9, na hapo ndipo itajulikana hatma ya Chris Brown, either kulipa faini au kifungo cha miezi 6. And for more updates, make sure unafuatilia mitandao yetu ya kijamii at Wasafi TV, that's for Instagram, Facebook and Twitter. Make sure pia una subscribe through our YouTube channel at Wasafi Media for so much more to come. And that's it for today on Refresh.
Refresh.
Thank you so much for your time. Make sure tunakutana tena Monday to Friday saa 12:30 jioni, Refresh on Wasafi TV. My name is Leah and keep watching Wasafi TV.